Mimi nafikia mahala hadi kuchambua mpira wa Bongo sasa naona kama jau.
Yaani Nasiri hutaki tena kuchambua mpira wa Bongo. Twende taratibu Nasiri. Yaani kwamba hutaki tena kuchambua mpira wa Bongo.
Mpira wa Bongo.
Unaona jau. Jau kwa sababu gani?
Yaani kuna vitu vina watu watakugeuzia geuzia mambo. Kwa mfano mimi hapa sasa hivi nimekuambia kwamba Yanga amefanya usajili ambao haukulenga kuboresha timu yao, ni wa kisiasa.
Wa kisiasa umesema.
Sasa hivi ataibuka mtu, ah, wewe unaona Yanga inavuruga kwa hiyo umegeuka. Sasa mimi ndio maana nikakuuliza wewe bro. Wewe ulikuja hapa wakati Yanga wanasaini kina Chama, niliwaambia. Nilisemaje? Yanga alienda kusajili mchezaji ambaye walikuwa hawana uhitaji nao, lakini kwa ajili yupo Simba, alikuwa na hadhi ya ulejendari ndani ya Simba, kwa hiyo walitumia tu masuala ya kisiasa kama tumlete huku tu waumize Simba, lakini hawakuhitaji. Yanga walikuwa hamuhitaji Chama.
Yanga walikuwa wanahitaji na Chama Nasiri.
Mpaka saizi amewasaidia nini?
Kwa hiyo unasadifu kusema kwamba ulikuwa ni usajili wa kisiasa.
Sasa ni usajili wa timu ina namba 10 watatu, kuna Pacome, kuna Max, kuna Azizi. Unaenda tena kuongeza huyo huyo Chama tena.
Duke Abuya naye pia alikuwa ni usajili wa kisiasa Young Africans.
Sasa Duke inawezekana sijui, lakini Duke kama Yanga hawakumiss profile, basi waloenda kumscout yule mchezaji walimscout vibaya.
Yaani walimscout vibaya vipi Nasir?
Unajua unapoenda kumsign mchezaji lazima umprofile. Profile.